Ubunifu kama ulivyosema uko pande zote, kwenye private sector na public sector. Na sasa leo tulikuwa tunazungumza ubunifu kwenye public sector, kwenye sekta ya umma. Sekta ya umma ina vitu viwili pamoja na vinginevyo ambavyo kwa kiasi fulani vinaweza vikaongeza au vikapunguza ubunifu. Kitu cha kwanza ni utamaduni wa kufanya mambo, culture, kwamba unapoingia kwenye sekta ya umma kuna namna mambo yanafanyika kwenye public sector, kwamba sio kama kwenye private sector ambapo kuna culture lakini ni rahisi sana kuibend na kuiavoid au kuiabandon. Kwenye public sector namna gani jambo linafanyika ni kitu ambacho cha kwanza. Cha pili, sekta ya umma ni sekta ambayo ina miongozo, ina sheria, ina kanuni na taratibu zake, kwa sababu iko very regulated, inalindwa sana na sheria ili kuweka consistency kwamba asije mtu huyu akabadilisha hiki akabadilisha hichi. Kwa hivi vitu viwili kwenye ubunifu vinaweza vikasaidia mtu kuwa ubunifu au vikamkwamisha kwenye kuwa mbunifu, kwa sababu swala la machinga halikuwa rahisi kulifanya, maana kuna miongozo. Kwanza lazima kuwe kuna budget, lazima ipitishwe kwenye kamati mbalimbali, lazima lipite kwenye baraza la madiwani na vitu kama hivyo. Lakini katika kufanya kwake ilibidi niende hatua moja mbele na kusema hebu ngoja ni thubutu kutafuta njia ambazo itaenda kwa haraka ili kwanza nitekeleze ile ambalo nadhani ndilo linataka kutekelezwa. Na nashukuru Mungu kwamba lilipokelewa vizuri. Wamachinga sasa kwenye eneo ambalo ni bora na wanafanya biashara yao pale, na halmashauri inapata mapato yake, kwa sababu tuna machinga zaidi ya 800 ambao tumewatoa kwenye jua, tumewatoa kwenye barabara na tumewaweka pale. Lakini kwa kutoka kwenye zile barabara, zile barabara zimebaki wazi, na sasa hivi magari yanatumia zile barabara kwenye kuzunguka na kutoka mjini, na leo hii Morogoro hakuna foleni kabisa katikati ya mji, kitu ambacho hakikuwepo kwa miaka mingi. Kwa hiyo huo ndio ubunifu ambao tuliufanya, lakini katika mazingira ambayo ya kutambua kwamba kuna kanuni, sheria na taratibu za kufanya mambo, lakini pia kuna culture, kuna mila na desturi za kufanya kazi ndani ya public sector. Kwa hayo ndio mambo ambayo naweza kuyazungumzia. Na mimi naamini kwamba hakuna kuchelewa kwenye sekta ya umma pale ambapo unapogundua kwamba jambo gani halikufanyika na wewe ukalifanya, kwa sababu ndio ubunifu tulionao, kwa sababu lazima kuwe kuna tatizo na tutafute solution. Sasa niwapongeze sana walioandaa wiki ya ubunifu, kwa sababu waliona kuna ombwe, waliona kuna hiyo gap. Wao wamekuja sasa na hichi kitu ambacho ni kizuri sana. Mimi nimefanikiwa kuhudhuria SUA siku ya ubunifu, nimehudhuria kwenye ngazi ya mkoa siku ya ubunifu, na leo nimekuja kitaifa. Kwa hiyo najionea ni namna gani hili hapa linaleta tija kwa sasa. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa watumishi na watendaji wa sekta ya umma kwamba hatujachelewa, badala yake tuweze kuona namna gani tutayaongeza maonyesho kama haya au siku kama hizi, ili mradi kunyanyua ari zaidi ya washiriki kushiriki. Tunahitaji kuongeza nguvu kwa wabunifu ambao wako kwenye maeneo ya vijijini kupata taarifa na kuweza kushiriki kwa ufasaha. Ila kwa sababu ndio tumeanza, naamini changamoto ambazo zinaonekana zimejitokeza au tumeziona kuwafikia watu walioko vijijini, tutazifanyia kazi na kuwafikia wengi zaidi. Kikubwa ni kuwatumia nyinyi ambao sasa ni vyombo vya habari kufikisha hizi habari kule kwa wananchi ambao wako vijijini. Sasa kwa sababu mimi nimeitwa kama panelist na sio muandaaji, siwezi kupima, sina kitu cha kupimia kwamba limefanikiwaje, kwa sababu waandaaji wao ndio walipanga program tofauti tofauti. Walianza toka jana, leo wametuita sisi hapa na bado wanaendelea. Sasa kupima, nadhani wao watakuwa kwenye nafasi nzuri ya kusema wamefanikiwa kwa kiasi gani.
Nafikiri niliweke sawa kwenye swala lako lile la kuwapanga wamachinga, ni kitu ambacho kilileta ubunifu mkubwa na kimesambaa Tanzania nzima. Unafikiri jambo lile limefikia kwa ukubwa ule ambao ulikuwa unautaka, na kama limefika kwa asilimia ngapi?
No, actually niseme kwamba limepitiliza pale nilipokuwa nafikiria, kwa sababu mimi nilikuwa nawafikiria wamachinga wa Morogoro, lakini leo hii wamachinga nchi nzima wanaendelea kupangwa, na hapa tunapoendelea ndio unawasikia huko wanazungumza wakiwa kwenye kikao chao. Kwa hiyo sisi tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa, ingawaje bado tuna kazi kubwa ya kufanya, kwa sababu wamachinga ni kundi muhimu ambalo linakuwa kila siku. Sasa lazima tuendelee kuwa wabunifu zaidi kuhakikisha kwamba yale tuliyoyatarajia basi tunayaboresha na kufikia malengo mengi zaidi.
Tunakushukuru.
Asante.
La mwisho la kumalizia kabisa, lipo una maoni gani sasa kwa wabunifu?
Shukrani mheshimiwa, naomba la kumalizia.
Wabunifu wanaongezeka, lakini wamekuwa waoga sana kujitokeza kwenye ngazi ya serikali.
No. Kila mmoja aendelee kubuni pale alipo na ahakikishe ubunifu wake unaleta tija kwenye jamii yetu. Yeyote anayefanya ubunifu ataonekana na jamii itamtambua, na ubunifu pia ni fursa ya kiuchumi.